Ni kweli kutokana na yaliyotokea siku ya Jumamosi tarehe 28 tulipata mwito wa msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kukutana nasi. Nami jana nilikutana naye na tulizungumza kwa takribani saa 3, na aliyotuuliza tulimjibu, kwa sababu yeye ndio alikuwa alituita, mnaweza mkamhoji yeye zaidi alituambia nini. Lakini la msingi tuliomwambia sisi tukiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tukifanya majukumu yetu kwa mujibu wa katiba na sheria, ni lazima tupewe haki hiyo na haki hiyo iheshimiwe, kwa sababu ni utaratibu tuliojiwekea, na utaratibu ukishaweka mahali popote usipofuata inakuwa ni fujo. Tukamwambia kwa sababu yeye ndiyo mwenye dhamana hiyo, ahakikishe anasimamia vizuri ofisi yake, anasimamia vizuri ofisi yake ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria. Na yeye akatuomba kwamba yuko kwenye wakati, yuko kwenye process, kwenye mchakato wa kulifanyia kazi jambo hili, na sisi tukamwambia yale tuliyokubaliana kimsingi, haki za kufanya vikao vya ndani, haki ya kufanya mikutano ya hadhara, yani zile haki zote tunazopewa kwa mujibu wa sheria. Ofisi yake endapo nchi hii ikisambaratika, yeye atakuwa namba moja ambaye atapata lawama kubwa kwa sababu hakutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Ametuomba na sie kwa kauli yake, kauli ya muungwana ni matendo, na tulimwambia yeye asisahau kwamba ni jaji na heshima yake, historia yake. Nchi hii ikivurugika kwa misingi ya kisiasa, basi yeye ndio atakayeweka historia ambayo ni mbovu. Kwa msingi huo, mkimuulize yeye, je, ni kweli? Na kwa kuwa sisi tunatambua tunayoyafanya, na kwa kauli yake aliyoitoa jana kwetu kupitia kwangu, sisi tumempa muda, tunaamini yuko kazini anafanyia kazi mambo hayo, na sisi tutampa ushirikiano endapo atafuata katiba, sheria na kanuni. Na sisi tunafanya kazi kwa misingi hiyo, na hasa swala la kuhakikisha haki zetu zinapatikana. Haki zetu sio kwamba tunaziomba kama ni fadhila, haki zetu zikiwepo, amani ya taifa hili inakuwepo. Na kwa kuwa amejaribu kuonyesha kwamba atatoa tanuru kwenye tanuru kutuonyesha mwanga wa kijani, tunamtakia kila laheri, na sisi tunaendelea na majukumu yetu. Tunampa kama siku 7 hivi kutokana na yale tuliyozungumza. Singependa kuenda kwa undani zaidi tulizungumza nini, ni ya kutekeleza, ni swala la wajibu tu basi, na sehemu yote yenye wajibu tutapata matunda yake kama alivyoahidi yeye. Ningependa yeye akazungumza zaidi, tuonekane kwa sababu yeye ndio alitupa wito na mwenye kuitisha ni yeye, basi tuone huo mwanga kwa upande wake. Yaani nachosema kwamba baada ya siku ya Jumamosi kuvunjwa kwa kamati kuu yetu na yale yote tuliyoyasema, tulipata mwito kutoka kwa yeye mwenyewe Jaji Mutungi, kwa kuwa yeye ndio mwenye dhamana ya kusimamia shughuli zote hizi za kisiasa kwa mujibu wa sheria, na sisi tukakubali wito. Wanasema kataa neno usikubali, kataa neno usikatae wito, Kiswahili kama kiko fasaha. Na tukakubali wito wake, na ni kweli tumekutana naye, sio jambo la siri. Sababu inaonekana kama si ni kweli, lazima haya mambo yanafanyika kwa uwazi. Hizi ni ofisi za wazi, ni ofisi za umma, lazima shughuli zote zifanyike kwa uwazi. Ni kweli jana nilikutana naye na tulifanya naye mazungumzo kwa zaidi ya saa 3, mazungumzo ya kina. Na yale sisi hatukuweza kuendelea tena na kikao siku ile ya Jumamosi kutokana na zile fujo zilizofanyika. Sasa tunachohitaji hapa ni kwamba vyombo vifanye wajibu wake kwa mujibu wa katiba na sheria, na mwenye dhamana ya kusimamia kuwa refa kwenye mambo haya ni yeye. Kwa hiyo sasa sisi kwa kuwa tulisema tunaenda mahakamani, kuna kwa mfano leo tulisema tunahitaji gharama zetu ambazo tulitumia zika kwenye usumbufu uliotokea ambazo zilishapotea, tunahitaji kufanya vikao vingine, lakini kubwa kuliko yote, yeye anatakiwa kutembelea ofisi za vyama vya siasa. Na kwa kuwa anataka tarajia kutembelea ofisi za vyama vya siasa yeye Jaji Mutungi, lakini na sisi kamati kuu tulikuwa tumekaa ili kuandaa taratibu hizo, lakini hatukupata fursa hiyo. Basi yeye aratibu haraka iwezekanavyo, kwa sababu Haki ikionekana inacheleweshwa ndio basi kunyimwa kwa watu haki, na sisi tusingependa kwenda huko. Na sisi ni waungwana, tutaonyesha uungwana wetu, yeye aonyeshe mwanga, kwa sababu ndio mwenye dhamana ya kuyasimamia mambo haya. Lakini yale ambayo tulishatamka siku ya Jumamosi tunayotaka kuendelea nayo ya misingi ya kisheria, labda kudai haki zetu mahakamani, hasa haki ya kufanya mikutano hadhara, kufanya vikao vya ndani na zile haki nyingine zote za kimsingi kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea ziweze zikawepo, kwa sababu ukishakuwa na haki, wanasema ukishaweka utaratibu mahali popote, usipofuata inakuwa ni fujo. Ndani ya siku 7 tulizozisema ni kwamba ni muda tosha, yeye atakuwa ameshatujibu sisi, ili tuweze tukajua ndani ya hizo siku 7 ambazo atakuwa ameshatupa majibu. Je, ni majibu yenye mwanga, ni majibu yenye matumaini, ili tuweze kupata maendeleo endelevu ya kukuza amani ya taifa letu na demokrasia ndani ya nchi yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.